Na mtazamaji, hatimaye Rais William Ruto aweza kutuma ujumbe kwa jenerali wa jeshi la Sudan wiki chache tu baada ya jeshi hilo la Sudan kuweza kumtumia onyo William Ruto na kumtaka waweze kupambana katika mapambano ya jeshi la Kenya na jeshi la Sudan katika vita vya ana kwa ana. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla niweze kukupa taarifa nzima. Jenerali Abdel Fattah Burhan amepokea maagizo kutoka kwa Rais William Ruto kuhusu upinzani wake wa kuwa na mazungumzo ya kuongoza IGAD. Burhan ameambiwa na Rais Ruto kwamba watu wa Sudan ndio lengo kuu la majadiliano wala sio yeye. Majenerali hao wa kijeshi wanapaswa kurejea katika kambi zao kulingana na Rais Ruto ili serikali ya kiraia ichukue mamlaka. Jenerali hao wanafaa kutulia. Burhan sasa hivi ameshauriwa na Rais Ruto kutoendelea kupinga mazungumzo ya amani kwa maslahi yake ya kibinafsi. Ruto anaweka bayana kwamba serikali ya Kenya inaweza kulazimika kuchukua hatua kupitia Umoja wa Afrika ikiwa ghasia nchini Sudan zitaendelea. Jenerali Burhan ameombwa na Rais Ruto kuhudhuria mkutano huo na kuwasilisha wasiwasi wake badala ya kuongoza taifa kwenye vita. Hii ni baada ya wiki chache ya jenerali wa jeshi hilo kuweza kumwonya Ruto katika mapambano ya ana kwa ana na jeshi la Kenya. Hata hivyo, licha ya kutuhumiwa kumhifadhi Jenerali Hemedti nchini Kenya, rais huyo hajakanusha uhusiano wowote na jenerali huyo. Badala yake, Rais Ruto ametoa onyo kwamba timu itakayokataa kushiriki mazungumzo ya amani itapata madhara makubwa. Burhan lazima aje kwenye meza ya mazungumzo, la sivyo Kenya na Umoja wa Afrika watajutia hatua zao katika siku zijazo, aliweza kusema Rais Ruto, kama unavyotazama kwenye skrini yako katika taarifa iliyoweza kusambazwa na Kenyans.co.ke. Ruto made a phone call to Sudan's de facto leader General Abdel Fattah al-Burhan amid rising tensions between the two countries, which is Sudan and Kenya. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unalipi kuhusiana na ripoti hizi za hivi punde? Zidi kubonyeza alama ya like na usubscribe kwa taarifa kama hizi kwa wingi na kwa utendeti zaidi.